Lakini hata uwe na mabegi 100 ya hela, mwisho wa siku kuna time utamhitaji mwanamme pembeni yako. Bila mwanamme sisi sio kitu. Wanaume ni bidhaa adimu. Kuna wanawake leo mwawatukana waume zenu majumbani. Kuna wanawake leo mwawadharau waume zenu majumbani kwa sababu mna mshahara mkubwa, kwa sababu mmesoma, kwa sababu mna kazi za maana. Kuna mwanamke leo anamtukana mume wake hadharani kwa sababu yeye ana hela, analisha nyumba, anasomesha watoto. Jamani, wanaume ni bidhaa adimu. Na ndio maana wanawake wengi sasa hivi ni masingo mama. Masingo mama tumejaa, lakini wasema sababu wanaume hakuna. Wanaume wapo, wanawake ndio hatupo. Wanaume wapo, wanawake ndio hatupo. Ndio maana masingo mama tumejazana. Wewe leo na kijimshahara chako cha milioni 2, kisa mume wako ana mshahara wa 500,000, wamdharau. Wategemea huyo mume ni taira atakaa na wewe? Ni chizi akae na wewe? Kuna time wanaume wanatafuta relifu kupitia sisi wanawake. Wanaume relifu zao ni sisi wanawake. Ukiwa mume wako kaja nyumbani, wajifanya wewe una hela tajiri, wajimwambafai umesoma, wategemea huyu mwanamume atakaa nyumbani kwako? Mwanamume ni kama mtoto jamani. Wanaume wanahitaji kubembelezwa. Hata kama tunatafuta pesa kupindukia, lakini bila mwanamume hatuwezi kupiga hatua. Ndio ujue sisi wanawake umuhimu wetu, wanaume wana umuhimu kwenye maisha yetu. Ndio mjue sisi wanawake, wanaume wana umuhimu kwenye maisha yetu. Wanawake tunawadharau waume zetu majumbani. Kuna watu hapa mmeondoka, wengine hata hamjaaga, kwa sababu mna hela, mna magari, mnaning'iniza funguo za magari. Kuna watu mmeondoka hamjaaga waume zenu. Tena mwingine anasema likija hilo liambieni nimetoka mimi. Amwambia dada yake wa kazi, liambie nimetoka hili. Kweli wewe wamuita mumeo hili ambaye wajifunika naye shuka moja, wamwambia hili kweli? Au wamwambia hili mbele ya mtoto wake ambaye umezaa naye wewe? Wewe unategemea nini? Na ndio maana sasa hivi watu wanalalamika, wanasema ndoa hakuna, watoto wetu wakiolewa miezi 3 wameachwa.